Kwenye mkutano mmeandamana kilomita 24, mkifika mko hoi, utasikia kunja ngumi, kunja ngumi.
Huyu ni mchungaji Peter Msigwa na hapa ni nyumbani kwake Iringa, akiwa anatambulishwa rasmi katika chama cha CCM. Wengi tunajiuliza misimamo yake mikali tuliyoizoea, hasa alipokuwa kule na kuizungumzia CCM, alikuwa ni namba moja kutokea kule Chadema. Lakini hivi leo ameainisha mambo manne ambayo yameweza kumfanya ahame chama cha Chadema na kukimbilia CCM. Tunajiuliza ni kwa nini Chadema, ni kwa nini Mbowe kila mara?
Toka nimeingia Chadema na kunja ngumi mpaka kibiongo sasa kinataka kuja. Kunja ngumi. Tasikia zungusha zungusha, watu wanaondoka kwenye mikutano hakuna message.
Bado mitandaoni zinatengenezwa hoja nyingi sana. Wengine wanamuita Peter Msigwa kuwa yeye ni mroho wa madaraka. Wengi wanajaribu kuangalia amekwenda CCM kwa sababu ya kukosa nafasi ya uwenyekiti wa kanda Chadema katika sehemu ya Nyasa.
Na wote tunajenga nyumba moja. Ninaamini mtanisikiliza vizuri, lakini naomba muelewe, ni Msigwa yule yule mwenye akili ile ile, sijaruka mento. Nimeyachukua maamuzi haya baada ya tafakuri kubwa na ya kina.
Si unakumbuka baadhi ya mambo ambayo yanatajwa kwa kiongozi huyo akiwa Chadema kuelekea CCM? Hivi unaweza kuamini huyu sasa na kwenda kuvaa joho la kijani? Lakini yote haya yanakuja tukibaki na maswali na kujiuliza, hivi kwa nini kila ambaye anatoka kwenye chama cha Chadema na kuwa anaigusa sana Chadema na mwenyekiti wake Mbowe? Unakumbuka mwaka 2021 kauli za kwake Zitto Kabwe ya kusema kwamba kitu ambacho anajutia toka hii leo ni kuhusiana na yeye kugombea nafasi mbalimbali za chama hiko, ikiwemo kutafuta nafasi ya kuwa mwenyekiti na nafasi nyingine ambazo alishindwa kuzipata. Lakini kingine ni kuonekana pia kutokuwa sehemu ya mioyo ya ambao wamefurahia kupita njia ya Chadema. Hivi karibuni Upendo Peneza, wakati ambapo akiwa kwenye ziara ya kwake mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, alizungumza dhahiri kwamba Chadema imejawa na madudu. Lakini vipi kwa wengineo ambao wametoka kama Mwakyembe na ambao wameyazungumza mengi kuhusiana na Chadema? Ukimtizama Waitara, ukimtizama Mwakyembe, ukimtizama Upendo Peneza, lakini pia ukimtizama Zitto Kabwe, wote hao wanahitaja Chadema kwa mambo hasi. Wengi wanazungumzia jinsi ambavyo Chadema inavyoendeshwa na jinsi ambavyo nafasi za uongozi zinavyominywa kwa maslahi ya kwa wao binafsi. Karibuni tumesikia kuhusiana na uwepo wa rushwa, hata Tundu Lissu alithibitisha hilo akiwa bado yuko pale pale ndani. Unafikiria ataweza kutoka nje? Inaweza ikawa ngumu. Lakini turudi kwa Peter Msigwa yeye mwenyewe. Wafuasi wengi wa Chadema hasa waliokuwa ndani ya chama wanamtizama Peter Msigwa kama Yuda, wakimwangalia kwamba ni mroho wa madaraka na ameshindwa kuvumilia kabisa akiangalia 2025. Lakini mimi na wewe tunajiuliza, je, amefuata CCM madaraka?
Nilipokuwa juzi Dar es Salaam nilisema hivi, kutoka kwenye mto akiwepo sungura na mamba, anayezijua habari za mto ni sungura au mamba? Mtamsikiliza sungura au mamba? Leo Mbowe anatetewa na visungura, yale makubwa makubwa yaliyobaki kule juu hawamtetei. Kwa hiyo naye asema haya, kama anasema uongo, mwenye hadhi ya kuyajibu haya ni Mbowe mwenyewe au Tundu Lissu, Lema au Heche au Wenje, kwa sababu mimi sisingizii, they know what I'm talking about. Na tunataka tujenge taifa la watu ambao sio la ujanja ujanja.
Mtazamaji, hivi sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kipo kwenye ziara kabambe kabisa ya kuhakikisha mwaka 2025 majimbo yote karibia wanayachukua. Hii si kauli yangu, ni ya kwake mwenyekiti wa chama hiko Freeman Mbowe. Amethibitisha kabisa mbele ya watu wananchi wa Moshi mjini akiwaambia kwamba CCM watakiona cha moto. Hivi unavyoona vuguvugu hili linaendelea wakati vuta ni kuvute, tunaambiwa kwamba ndani ya nafasi za uongozi bado kuna matabaka, eti kuna njia zinatengenezwa kwa ajili ya watu kujipatia ugali. Mimi nataka nikwambie kuelekea 2025 unachokitizama hiki joto linalowashwa na Peter Msigwa Anavyoifukua Chadema upendo peneza, wanaweza kweli kuichukua nchi au wanaweza kweli kuikamata dola? Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania karibuni alikuwa kwenye ziara yake Rukwa na Katavi, yeye amesema maendeleo yote tunayoyashuhudia ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Hivi Watanzania wanachokiona na wanaoyasikia watachagua nini?
Tuhakikishe tunaijenga nchi yetu na tutashinda kwa kishindo. Sawa sawa jamani, sawa sawa makamanda, makomredi, sawa sawa. Tumuunge mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nimepata hiyo mialiko, mimi ni mwanachama wa kawaida, nitafuata taratibu za uongozi. Viongozi mtakavyonielekeza ndipo nitakapofuata. Hiyo mialiko sitakuja kienyeji, lazima nipate baraka za viongozi wangu. Kwa hiyo vijana ambao mna matumaini hewa kutoka Chadema, puuzeni, mnapoteza muda. Ninawasihi na ninasema kwa moyo wa upendo kabisa, there is no hope, hakuna matumaini. Ile ni NGO SACCOS ya mtu, na nimeona wengine tumekuwa tukitumika kwenye SACCOS hiyo. Kwa hiyo nawasihi jiungeni. Kuna vijana wengi wengine hawaajiriki, wako ndani ya Chadema, wamekaa miaka mingi, ni degree holders, wana matumaini hewa kama fisi anasubiri mkono utadondoka hivi, haudondoki. Sasa mimi nikawaza hivi na akili yangu yote hii, na mimi napenda fikra tunduizi, nikiuliza maswali napenda critical thinking. Nikiuliza swali hili linazaliwa hili, linazaliwa hili, nikasema why? Nikaswallow pride. Hebu mkumbuke Chadema, wakati ule Chadema kulikuwa na brain, Nkurunziza amefukuza zote. Tulikuwa tunakuwa na Profesa Arego akiongea, mnaona mna kamati kuu. Tulikuwa na Profesa Kitila, tulikuwa na Zitto, Profesa Safari. Ninaweza nikawatajia watu wengi wengi, wametoka karibu watu 1000. Akitokea mtu mwenye akili kidogo anashikwa mkia.
Wakati kinaanzishwa chama cha Chadema ilifananishwa na safari kama kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Waasisi waliamini kuwa wapo watakaoshuka njiani, wapo watakaogopa kusafiri. Lakini najiuliza kitu kimoja, hivi ni kweli Peter Msigwa amefuata CCM madaraka? Na unamuona wapi? Kama kada, kama waziri, kama katibu mwenezi wa chama, nguvu zote alizokuwepo nazo na ushawishi wa kuzungumza na watu na anavyoaminika kutokana na watu, je, unamuona katika nafasi gani ndani ya CCM? Peter Msigwa.